Sisi ni zaidi ya malaika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu akasema, natamani tuwe na kiumbe tunachokiumba kule duniani, kiumbe hicho kifanane na sisi, tukipe uwezo wa kufanya maamuzi yake chenyewe. Na ndio maana utaona kwamba hata leo ingawaje dhambi ilitawala dunia, Mungu haingilii maamuzi yako. Yaani hata kama sasa hivi uamue kuiba hutashindwa. Yaani Mungu alishaweka hicho kitu ndani yako kwamba uamue una maisha yako yaweje. Na ndio maana akasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Kwa hicho huo uchaguzi hawakupewa viumbe vingine wachague wanavyotaka. Ndio maana utaona simba na ujanja wake wote hajafikia mahali akaweza kujenga nyumba, lakini sisi Mungu ametupa uwezo wa kufanya maamuzi, tunataka tuwe nani. Na sasa tusipoutumia vizuri huo uwezo wetu aliotupa Mungu, tunaweza tukaishi maisha ya shida, tukamlaumu Mungu, tukasema mbona Mungu ameniacha. Kumbe alikupa uwezo ambao huutumii. Na ndio maana nataka uweze kutafika mahali utagundua tofauti ya familia na kanisa, ili uweze kutambua wajibu mkubwa ambao Mungu ametupa kwenye familia. Amen.